Haleluya. Hata tunashangaa leo watu wanavyokimbizana kwenda kutafuta mikono ya watu. Kwenda kusaka mikono ya watu. Mpaka wengine nywele zimeanza kunyonyoka. Kila nabii hapa ameshafika, ameshika kichwa. Na ukishika kichwa, akishika kichwa chako, roho ya nabii inakuingia na wewe. Kama nabii huyu ni mwasharati, unaanza kushangaa na wewe mwili unaanza kuchemka. Badala ya kukaa na kutulia kwa Bwana unashangaa. Usikubali kichwa chako kushikashikwa na kila mtu. Narudia, usikubali kichwa chako kushikashikwa na mtu. Wewe kichwa hicho sio kichwa cha mwenda wazimu, hapana. Unaye Bwana. Haleluya. Unayo mamlaka. Haleluya. Unayo nguvu. Siku moja nikasikiliza jamaa mmoja anahubiri, nilimshangaa sana. Na nikasema Watanzania jamani, shauri ya uvivu mnawatesa. Yule mtu alikuwa anahubiri, akawa anawaambia watu wamejaa tele kuliko nyinyi hapa, labda mara mbili muingie mara tatu. Akasema eti kuna watu wanawaambia eti muwe mnaomba omba. Mnaomba nini masikini we? Wewe mshirika, kazi ya kuomba omba, unaomba nini? Mimi nikaona nisikilize vizuri. Akasema wewe usishughulike na kuomba wewe. Kuomba Mungu ametupa sisi. Sisi ndio tunaomba, alafu mkija hapa basi tunawaombea. Nikasema watu amen. Na fundisho lingekuja hapa na wewe ungeitikia hivyo hivyo. Nikasema mnatufungisha fungisha. Lakini mimi nikaelewa huyu bwana maana yake nini. Unajua mimi hapa nikiharibika kiroho sitapenda wana maombi, sitapenda mtu anayeombaomba, sitapenda. Mnanielewa eh? Sitapenda kabisa kwa ajili ya kujihami. Lakini nataka nikwambie una haki ya kuomba. Wewe utaishi na mhubiri mpaka nyumbani kwako? Haiwezekani. Haiwezekani.